Hatimaye pacha mwingine wa kundi la P-Square, Peter Okoye aka Mr P, amefunguka naye upande wake wa story baada ya Rude Boy Paul Okoye kufunguka katika mahojiano na redio moja huko nchini Nigeria, ambapo aliongea mambo mengi sana ikiwemo kwamba Peter amekuwa akimwonea wivu na kwamba alikuwa hayuko comfortable yeye kuonekana kama ni dancer tu na Paul anaonekana ndo mwandishi wa nyimbo na mambo kama hayo. Sasa kwa upande wake Peter Okoye leo kupitia Instagram ameandika barua ndefu hii ambayo ameaddress pia kwa upande wake mambo yakoje. Sasa nitakusomea hapa, hebu kuwa pamoja na mimi. Ameandika barua ya wazi kwa kakangu mpendwa Paul Okoye aka Rude Boy, August 12 mwaka 2024. Kwako kaka mpendwa Paul, kama ambavyo nimekuambia mara kadhaa, mimi sipo katika kushindana na mtu yoyote mwingine. Hata hivyo, kukuona ukitoa interviews zisizohesabika ambapo umeendelea kupuuza jitihada zangu kwenye kundi ambalo wote tumelitengeneza na kulijenga pamoja, inaongea kwa sauti kubwa sana. Katika mahojiano yako hivi karibuni ulidai kwamba umeandika na kuimba 99% ya nyimbo zote za P-Square na kunidharau ama kuuzia kwa kusema kwamba wimbo wetu na TI Ejajo ambao niliandika mimi ulifeli, haukufanya vizuri. Ulienda mbali zaidi na kutumia views za YouTube kunidharau kwa mara nyingine tena. Kama hujawahi kutambua nyimbo zingine kama Get Squared, Busy Body, Personally, Roll It, Temptation, Alingo, More Than a Friend, Shekini, Say Your Love, Gimme That, Senorita, Igbedu na nyingine. Na hizi nyimbo pia zinaonekana kama zilifeli. Akaendelea, kila wakati ninapokuwa naongea katika mahojiano kuhusiana na P-Square nimekuwa nikiitumia neno sisi kwa sababu nilijiona sisi kama timu, lakini mara zote ukiongea huwa ni mimi. Hata pale ninapokuwa nimesimama karibu yako ni kama vile sijawahi kabisa kuwepo. Kaka yangu, hakuna kati yetu ambaye ni msanii mwenye kipaji zaidi duniani, lakini unashindwa kuelewa kwamba Mungu alitupa kipaji hiki na akatupa pia nafasi nyingine ya kusonga mbele baada ya kuvunjika kwetu. Badala yake, lakini umechagua kuligeuza kundi lililopata tuzo nyingi zaidi, kundi linaloheshimika zaidi hapa Afrika kuwa kituko tena. Kitu kimoja ambacho natakiwa kuelewa kwa wazi kabisa ni kwamba mashabiki hawakuipenda P-Square kwa sababu ya nani alikuwa naimba au nani alikuwa anacheza zaidi. Kilichofanya iwe special ni ile magic, ni ule uchawi ambao ulitokea kutokana na juhudi zilizounganishwa zetu wawili. P-Square ilikuwa ni nguvu na mashabiki walipenda P-Square kwa sababu ya upekee wetu na ule umoja wetu. Sote tuna kipaji bila shaka, na nimekuwa nikikusifia wewe kwenye mahojiano kwa uwezo wako wa kuandika nyimbo. Siku zote nimekuwa nikimsifia yoyote ambaye ameandika wimbo kwetu au hata kwangu kama Mr. P, lakini badala ya kuonesha fadhila kwa maneno yangu ya ukarimu, umekuwa ukiridhika zaidi kunitupia usoni na kusahau kwamba kwa rehema za Mungu tumetoka mbali sana. Badala ya kuunganisha nguvu na mimi kuchukua tena nafasi ya kwanza kwenye tasnia ya muziki, umechagua kujiunga na Jude kukamata namba moja kwa ajili ya kundi la P-Square. Siku zote mkitafuta fursa kuitumia na kunidhalilisha mimi. Siku zote umekuwa ukidai kwamba wewe ndio mwandishi wa P-Square, mtunzi, mtayarishaji, mwimbaji, backup vocalist, tena kila kitu ikiwemo mwongozaji wa video za P-Square, bendi, promoter, manager, hata choreographer, hata mfundishaji wa dance. Wewe ndio mwandishi na mmaliziaji wa P-Square. Tena sasa nakupa kila kitu badala ya 99% unayodai. Najilaumu mwenyewe kwa kutojibu tweet yako ya Aprili 2015 kwamba uliandika na kuimba nyimbo zote za P-Square. Sikujibu madai haya ya uongo kwa ajili ya amani yangu, na kama ambavyo nilishauriwa na familia yangu na marafiki, na sasa nalipa hili kwa dhati kabisa. Sasa kaka yangu, hebu acha nikuulize, ni Rude Boy au Mr. P ambaye ni mkubwa na mwenye mafanikio zaidi ya P-Square leo? Je, sisi wenyewe binafsi tunajaza arena na viwanja kama P-Square ilivyokuwa inafanya? Je, tunashika charts za dunia kwa nyimbo zetu kama wasanii wa kujitegemea? Je, tunavuta umati wa watu na kuburudisha hadhira kubwa kama P-Square? Siku zote huwa najikuta nikiwaza, unapata nini kwa kunikosea heshima, kwa kunidharau mimi na kuniona mdogo muda wote? Na hata umemdharau mke wangu, umedharau familia yangu, umedharau kipaji changu, umedharau mawazo yangu, na pia hata kuwa upande wa Jude pale ambapo alikuwa wazi ananinyanyasa. Na sasa inaonekana kama vile umeenda mbali zaidi kwa kujaribu kwa nguvu sana kuwafanya mashabiki dhidi yangu wanichukie, kwa kuwafanya waamini kwamba mimi nakuonea wivu. Umekuwa umefanya kila kitu kwa mashabiki ili wanichukie, lakini guess what? Hawatanichukia. Badala yake watachukia sote kwa sababu tumewaangusha. Naamini una furaha sasa kwa uhalisia kabisa na kutakia kila laheri bro. Na kwa wale ambao wanaamini uongo pamoja na maelezo haya ambayo si ya ukweli, njoo katika kurasa yangu wa Instagram na weka komenti yako hasi. Naelewa kwa sababu umekuwa ukilishwa mambo ambayo ni ya uongo kwa muda mrefu. Tafadhali niruhusu nijikite katika muziki wangu kwa amani kabisa. Na kuhusiana na ishu ya EFCC nitaielezea hiyo kabla ya mwisho wa siku. Kaeni tayari. Peace. Hiyo ndo kauli ya Peter Okoye kumjibu kaka yake pacha mwenzake Paul, ambapo kama ambavyo umesikia yeye amekuwa mpole sana na inaonekana amemfanya Paul aonekane kwamba yeye ndio jeuri na kwamba anajivunia, amekuwa akimdharau yeye, amedharau familia yake, mke wake, na anamuona kwamba hana kipaji, kwamba yeye ndo kila kitu kwenye P-Square, na ameamua kumpa kwamba basi wewe ndo kila kitu, wewe ndo uliandika, wewe ndo uliimba, wewe ndo dancer, wewe ndo mwalimu wa dance, wewe ndo music director, kila kitu chukua, mimi niache nifanye muziki wangu kwa amani. Lakini ameuliza swali la msingi sana kiukweli kwamba je, ni nani ambaye ni mkubwa kati yangu na wewe zaidi ya P-Square? Ni kweli kabisa kwamba P-Square ndio kundi lenye nguvu sana, lakini mmoja mmoja hawana nguvu. Na hata katika ile story ya Paul nilieleza vile vile kwamba sasa hivi P-Square haina impact tena kama ambavyo Burna Boy, Davido, Wizkid, Tems, Ayra Starr na wengine kina Rema wana power Nigeria. P-Square haina nguvu kabisa sasa hivi. Sasa wao kama mmoja mmoja ndo hamna kabisa yani hawana impact yoyote. Mara yako ya mwisho lini kusikia hit? Kidogo Rude Boy aliwahi kuachia vingoma fulani hapa vikafanya vizuri, lakini kiukweli huwezi linganisha na enzi na zama za P-Square. P-Square kama kundi ilikuwa unstoppable, na ndo hiki ambacho Peter amekiraise kwamba hawezi tena kufanya sold out show kwenye majukwaa makubwa mmoja mmoja, haiwezekani. P-Square pekee ndio ilikuwa ina uwezo wa kufanya hivyo. Wao kama wao wakiungana wanakuwa na nguvu zaidi, lakini ndio hivyo wameamua kuweka ego mbele. Lakini pia inaonekana kwamba bado Jude ambao ni kaka yao haziivi na Peter, na Paul inaonekana ameside sasa na Jude Okoye ambaye ndo alikuwa meneja wao zamani, alikuwa ndo anaongoza video zao na vitu kama hivyo. Kwa kweli ni jambo ambalo wa Nigeria wengi hawafurahishi nalo kuona kwamba hawa brothers wameingia kwenye beef tena. Mtazamo wako ni upi? Niambie katika sehemu ya comment.
Get in the know, come on and get